Mimi usoni, kisha akaniuliza, kulikoni mwanangu? Mbona machozi hayaachi kukutiririka machoni mwako? Mama aliuliza huku uso wake ukiwa na mashaka sana. Nilimsogelea mama na kumkumbatia huku sauti ya kutetemeka sambamba na kilio ilinitoka. Nikamwambia mama, mwanao sina cha kumlipa Mungu zaidi ya asante mama. Sina ugonjwa wowote zaidi ya malaria mbili mama. Mama alitokwa na sauti ya kilio cha uchungu na kuzidi kunikumbatia kwa nguvu, huku mikono yake ikinipigapiga begani. Kisha akaniambia, mwanangu, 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 karibu tena maishani mwanangu, karibu sana mwanangu. Mama yangu alininyanyua na kunibeba kwa furaha, machozi yalikuwa yanamwagika. Tukaelekea ndani sebuleni. Ilikuwa ni siku ya furaha sana maishani mwangu, na haitokaa itokee siku kama hiyo maishani mwangu daima. Nilijihisi kuzaliwa upya siku hiyo. Nilijiona mithili ya punda niliyepewa uhuru wa kutokubeba mizigo tena maishani mwangu. Baba alirudi siku hiyo mapema sana. Baada ya kusikia habari hiyo, baba alinifuata na kuniomba msamaha kwa maneno makali aliyokuwa amenieleza siku ya jana yake. Tulisameana na furaha ya baba, furaha ya kwangu, furaha ya familia ikawa imeweza kurejea. Siku chache zilipita, mimi na Isaya tulifunga ndoa ya kimila iliyohudhuriwa na familia yake na familia yangu pasipo na kijiji. Japo wanakijiji waliweza kualikwa, ila hawakuhitaji kuhudhuria, wengi wakitoa maneno ya kejeli kila walipopewa habari za ndoa yangu. Makubwa leo Malkia cha wote anaolewa. Makubwa dunia simama na mimi nishuke. Baada ya kushughulikiwa, leo kawa mdogo kama Peliton na kaamua kuolewa. Kumbe watenda dhambi muda mwingine husaidia kubadili hatima. Ila haikuwa sababu ya ndoa hiyo kutokupita, japo wengi sana waliongea. Kiukweli msikilizaji, baada ya ndoa hiyo iliyokaribisha ukurasa mpya wa maisha yangu kuweza kukamilika, tulipewa baraka za wazazi, na siku iliyofuata kama ndoto niliondoka na mume wangu kuelekea jijini Dar es Salaam, na maombi yangu kuepuka na kijiji nilichokuwa nimezaliwa yaliweza kusikika. Moyo wangu uligawanyika pande mbili, upande mmoja ukiwa na furaha ya kwenda Dar es Salaam, ila upande wa pili ulikuwa ukitawaliwa na maumivu juu ya wazazi wangu, maisha niliyowaacha nayo mbele macho yangu, wanakijiji wenye hila na maneno ya kejeli. Walikuwa wakiishi na kujiona ni kama malaika na wamekamilika kwa kila jambo, wakijisaulisha kwamba mapito niliyopitia huweza kutokea kwa kila mtu anayeishi na kupumua vyema nchini ya hili jua. Ila sikuwa na cha kufanya, ni kumwachia tu Mungu awapunguzie mzigo huo wazazi wangu. Tulifika katika jiji la Dar es Salaam salama, japo ilituchukua masaa kuweza kufika. Hakika macho yangu yalistaajabika na majengo makubwa, barabara zenye magari mengi. Hiyo ni kutokana na kijijini kwetu gari kufika mbele macho yetu ni mara moja kwa mwezi, na mpaka siku hiyo uende kanisani, maana ni gari ya padre, yani father wa kanisa. Msongamano wa watu kila nilipotupa macho, hakika nilipenda hili jiji la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabla kulichukia na kutokutamani kurudi tena kwa mara ya pili. Maisha yangu ya ndoa yalikuwa ya furaha sana, kwa kuwa nilimpenda sana mume wangu, naye alionyesha kunipenda na kujali uwepo wangu maishani mwake. Baada ya miezi kadhaa kupita, mume wangu alisimamishwa kazi ghafla ya jeshi.
baada ya kutokea sakata la wizi wa fedha takriban milioni 87, na mume wangu pia alihusishwa, japo hakuwa ameshiriki. Mahakama iliwaamuru mume wangu na wenzie wanne waliohusika katika kesi hiyo walipe. Kutokana na mshahara mdogo mume wangu uliokuwa ukitutosheleza kula na kupanga tu baadhi ya vitu, jambo la kulipa lilishindikana na mume wangu alifungwa miaka 3 gerezani. Ndugu mume wangu haswa mawifi walinijia juu ya kwamba mimi ni mwanamke mwenye laana. Toka niolewe kwenye familia yao, kaka yao amekuwa ni mtu wa misukosuko, kaka yao amekuwa ni mtu wa matatizo ya hapa na pale, na lawama zote zilinishukia kiumbe mie pasipo atakuwa na kosa. Mimi na Isaya tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, na tulipanga vyumba viwili, na wakati huo tulikuwa tumenunua kiwanja tukiwa tumeshaanza kujenga. Siku tuliotoka mahakamani baada ya kuhakikisha ndugu yao amehukumiwa, walirudi nyumbani na kusomba kila kitu kwenye nyumba tuliyokuwa tumepanga pasipo kuniachia hata kijiko. Hawakujali maumivu nilionayo kwa muda huo kutokana na mume wangu kuwa ndani ya kuta za gereza na sina uwezo wa kumtoa. Ndugu niliotegemea nitashirikiana nao ili tujue namna ya kuweza kumtoa mume wangu, wao waliridhika kabisa na swala la mume wangu kukaa jela kwa miaka 3 na kuona kwamba vyombo vya ndani ni bora kuliko ndugu yao. Hakika hawakuwa na utu kabisa mioyoni mwao, hawakuwa na utu, wakinielekeza kila kitu kwamba nimekikuta wakati nakuja kwa kaka yao, na kwa kuwa kaka yao yupo kwenye kuta za gereza, sina tena faida kwao. Wakaniambia, aliyekupenda yuko gerezani, wewe kwetu hauna tena thamani Merida. Tumechukua vilivyo vya kaka yetu mpaka nguo alizokununulia tumekuachia shangazi kaja lako huo hapo. Utajua sasa uende wapi ama uendelee kung'ang'ana ndani ya hili jiji la Dar. Usiku huo niliamua kutandika kanga zangu, nilijipumzisha, kujizuia na sakafu iliyokuwa na ubaridi kwa usiku huo. Kwa kuwa walibeba kila kitu mpaka kitanda na godoro lake, waliniachia tu mfuko wa nguo tu ambao nilikuwa nimetoka nao kijijini. Chumba kilijazwa na giza, ila kichwa changu kilijazwa na mawazo, nitafanya nini? Huku swali la kweli niondoke nimwache mume wangu gerezani lilikuwa linanichoma sana moyoni. Niliwaza usiku mzima pasipo usingizi. Mwisho nilikumbuka ya kwamba kuna kiwanja tumeshaanza kujenga. Nilijipa moyo, nitabaki hapa hapa kwa kuwa mimi ni mke wa ndoa. Siwezi kurudi kwetu na kumkimbia mume wangu kwa kuokoa nafsi yangu. Ni haki na wajibu wangu kumsaidia mume wangu. Nitafanya kazi na kumalizia kujenga alipoacha kujenga, na nitamtoa gerezani Isaya wangu. Ni majibu yaliyokuja akilini mwangu baada ya kuwaza sana maneno ya ndugu wa mume na kuwaza hali aliyokuwa nayo mume wangu kwa muda huo. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kupiga debe stendi. Japo ilikuwa ni kazi inayomfaa mwanadamu asiye na mishipa ya aibu, ila tumbo na maisha ya shida yaliyochoshwa na ukaribu wa mwili wangu na sakafu ya baridi kila ilipoitwa usiku na kuamka asubuhi, kuwazima mpaka ndoo na sabuni ya kuogea kwa wapangaji wenzangu, ilitosha mimi kunitoa mishipa ya aibu. Kazi ya kupiga debe hiyo ilinifanya nijue matusi, nijue hasira, Misongo ya mawazo ya abiria walio wakali wa lugha. Nilijua Dar vyema kabisa. Nilijua watu maskini na hata matajiri wanavyoishi. Hakika nilijifunza mengi. Baada ya kufanya kazi hiyo kwa muda wa miezi kadhaa, sitoacha kuishukuru kazi hiyo kwa kunifanya niishi angalau kwa milo miwili, kujipa likizo ya kugonga kwenye mlango wa majirani kuombaomba sabuni ya kuogea kila inapofika asubuhi na jioni. Ilinipa mkeka wa kulalia, na hata ule ushosti wa sakafu na mwili wangu ulianza kupungua, japo havikuachana moja kwa moja, ila viligawana mitaa. Iliniwezesha kumnunulia mume wangu mahitaji na siku moja moja kula chakula sawa na mwanadamu aliye nje ya kuta za gereza, ila ilinihitaji kuongeza kazi ili niweze kumalizia kujenga nyumba yetu. Nilijiwekea lengo la kuhakikisha nyumba inaisha kabla mume wangu hajatoka gerezani, ili akifika tena kwangu apate cha kumfutia machozi na kuamini ya kwamba hakupoteza vyote kwa miaka 3 aliyoishi gerezani. Nikaamua kuagana na usingizi wa usiku na kuanza kufanya kazi kama mhudumu wa club night iliyokuwa inaitwa Bisheni Nanyi Mtafunguliwa Club Night. Na ilipofika asubuhi, sikusahau kazi yangu ya upigaji debe, kwa kuwa sikutaka dharau na sikutaka kuacha mbachao kwa msala upitao. Niliamua kuishi kwa pesa za kupiga debe. Mshahara wangu wa baa nilianza kujenga na kumalizia nyumba yetu, na sikumsahau mume wangu kwa kipindi chote hicho. Nilipopata muda nilienda kumtembelea na kumpelekea mahitaji ya muhimu, pia nikihangaika kutoa pesa huku na kule ili mradi tu aweze kutoka. Miaka 2 ilipita, msikilizaji, nyumba iliweza kukamilika na kuamua kuhama. Nilipopanga na kuhamia kwangu kutokana na upweke, niliamua kujenga zizi na kuanza kufuga pale. Nilipokuwa narudi kwenye mihangaiko, nilikuwa nafuga mifugo yangu ili nisiwe mpweke. Nilishatukulisha mifugo yangu na kuwasafisha, japo nimejaribu kutoa mpaka rushwa ili maafisa wengi waweze kunisaidia kumtoa mume wangu, lakini wengi wao walikataa kupokea rushwa ili mume wangu aweze kutoka. Basi mvumilivu hula mbivu. Miaka 3 Isaya alitoka gerezani. Ilikuwa ni siku ya furaha kwangu. Nilikuwa nimemkumbuka sana mume wangu. Nilienda kumchukua mume wangu siku milango ya gereza kama ile ya Paulo na Asia ilipoweza kufunguka. Akaniambia, Emerida, mke wangu, ni wewe kweli? Nimekukumbuka sana. Nikamwambia nimekukumbuka pia mume wangu. Ni machozi tu na vicheko vyangu vilionyesha zaidi ya kwamba kila mmoja wetu alikuwa hawezi kuishi pasipo mwenzie, na kila mtu alikuwa amemkumbuka mwenzie. Siku hiyo ilipita kwa usiku wake, kila mmoja wetu kumwelezea mwenzie maisha aliyoyapitia pasipokuwa na mwenzie. Japo nilimweleza kila kitu mpaka kazi za uhudumu wa baa na kupiga debe, muda mwingine kubeba mizigo stendi kubwa ya mabasi. Ila niliona haina haja ya kumweleza yale walionifanyia ndugu zake, na hata alipouliza juu ya vyombo vya zamani nilishia kumjibu maisha ya uduni yalinipelekea kuviuza, na kwa kuwa kulikuwa kuna vingine, basi alishia tu kushukuru na kuweza kunielewa. Sikutaka kuwagombanisha ndugu, na hata ndugu zake walipokuja sikuonyesha chuki wala dharau. Niliwapokea kwa kuwa nilishawasamehe toka ndani ya moyo wangu, japo wao walikuwa wakimlazimisha na kumwomba ndugu yao aachane na mimi, ya kwamba mimi ni mwanamke mwenye mikosi na balaa. Wakimuuliza kwa miaka 3 Niliweza kweli kumvumilia pasipo kuchepuka, hususan maisha yangu yalikuwa ya kuuza vinywaji baa. Ila Isaya aliwaomba tu yaliyopita hahitaji tena, anataka kuanza upya maisha yake ya leo, kwa kuwa sikuwa na cha kufanya kwa muda wote huo aliyokuwa gerezani. Baada ya miezi miwili kurudi kutoka jela, mume wangu alirudishwa kazini kutokana na uchunguzi kubainika kwamba hakuweza kuhusika, jambo lilonifanya na mimi kuacha kazi na kuwa mama wa nyumbani, nikilisha mifugo na kumpikia mume wangu. Mwezi huo haukuja na taarifa ya kazi tu, bali tumboni mwangu kulikuwa kuna habari njema pia, baada ya kupima na kujikuta kwamba nina mimba ya mwezi mmoja. Maisha ya furaha ikachukua nafasi kati yetu. Tulizidi kupendana na kuheshimiana, tukiomba baraka na afya njema kwa mtoto wetu wa kwanza anayetarajiwa kuja duniani. Muda nao haukuwa na subira hata kidogo. Mishale ya saa ikienda mbio, mwishowe muda ulitimia wa mwanetu aliyekuwa anasubiriwa kwa hamu kuweza kuadia. Uchungu ulinianza muda wa jioni, na ilipofika mida ya saa 5 ulichachamaa kweli kweli, na nikapelekwa hospitalini. Baada ya kupokelewa, Isaya aliambiwa kwamba anaweza kwenda kupumzika aje kesho yake asubuhi. Saa 9 usiku na dakika zake, mwanetu wa kwanza aliwasili kwenye sayari hii ya dunia. Baada ya kumtazama daktari, aliniambia hongera, umezaa mtoto wa kiume mwenye afya kabisa, ila ni albino. Kwa kuwa nilikuwa mama na kwa kuwa alikuwa ni mwanangu niliyemzaa kwa uchungu na kumbeba pasipo kuchoka, nilimkubali mtoto wangu na kumshukuru Mungu. Baada ya daktari kuweza kukamilisha kila kitu, nilimchukua mwanangu na kuanza kumnyonyesha mpaka usingizi ulipotuchukua. Nilikuja kuamshwa na sauti ya nesi aliyekuwa kwenye zamu asubuhi ya siku hiyo. Niliamka na kumsikiliza na alianza kunihudumia. Mlango uligongwa, nesi ilibidi aje kunihudumia na kwenda kufungua mlango. Alikuwa ni Isaya mume wangu. Akaniambia, mke wangu pole. Alinitumia pole ingali akiwa bado amesimama mlangoni, usoni mwake akiwa ameambatana na taswira ya furaha na tabasamu angavu kabisa. Nikamwambia asante, karibu mume wangu. Nilimjibu, naye kufanya hajizi alisogea kwa haraka mpaka sehemu ya karibu na kitanda. Nilipotaka kunyanyuka pale nilipokuwa nimelala, akaniambia, pumzika tu bosi wangu, na asante kwa kuniletea ndugu na rafiki duniani. Naweza kumuona mtoto wangu sasa ama? Aliuliza kwa furaha. Aliuliza huku akiwa na mikono yenye shauku ilikuwa inasubiri ruhusa tu ya kuweza kumshika mtoto. Nesi aliinama na kuweza kunisaidia kumnyanyua mtoto pale kitandani alipokuwa amelala, na kisha akamkabidhi Isaya. Isaya akasema, wow, mtoto, mimi ndo baba yako, ngoja nikufunue bwana ili tuweze kuonana. Alizungumza maneno hayo huku mikono yake ikimfunua mtoto. What? What this? Nesi, huyu ni mwanangu mimi ama mmekosea, mmebadilisha bahati mbaya? Ndo huyo mwanao, unaweza ukamuuliza mke wako. Hebu shika hii takataka yenu, na naomba maji ninawe mikono yangu. Nesi hakuweza kubisha, alimnyakua mtoto, alimrudisha kitandani na kutoka kwenda Kufuata maji aliyokuwa ameagizwa. Tena naomba uniletee maji haraka sana. Niletee maji haraka sana. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Isaya alinigeukia kisha kanitazama. Mbona umekaa kimya na kunitazama kama maiti? Naomba unieleze huyo kiumbe ni wa nani, Emerida? Ni mtoto wetu. Mtoto wetu? Na nani? Ina maana miezi 9 yote nilokuhudumia na kusubiri kuitwa baba, ndio majibu yake haya ya huyu mtoto ambaye ni mlemavu wa ngozi? Eh? Ukiwa na imani kwamba mimi nitampokea huyu mtoto. Isaya. Isaya, Isaya nini? Ngoja nikueleze. Yaani kama unahitaji kurudi kwangu kama mke, naomba uchague moja. Naomba ukubali huyu mtoto wako amalizane huku kuna madaktari. Sawa? Ama tumpeleke kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Kwenye familia yangu sihitaji kuwa na mtoto aina hii ambaye ana ulemavu wa ngozi. Sawa eh? Unataka kuletea mikosi? Sinakuuliza wewe. Sihitaji. Chagua mawili kati ya moja. Mpe nesi amalize ishu kimya kimya huku kama ila tutampa. Ama tumpeleke kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Lakini kama utabisha, usikanyage pale nyumbani. Isaya, naomba usimuite mtoto wa kumzaa wewe mwenyewe majina ya kumkashifu. Unamkufuru Mungu. Kwa nini huzionei huruma hisia zangu juu ya mwanangu wa kumzaa Isaya? Nimembeba miezi 9 na kumzaa kwa uchungu mwanangu. Siwezi kumuua mwanangu ama kumpeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Isaya, hiyo ni damu yetu na ni mwanetu Isaya. Naomba unielewe mume wangu. Emerida, naomba unyamaze na uishie hapo hapo. Huyu kiumbe ni wako na sio wa kwangu, na hana faida ya kuitwa mwanangu. Wewe na maana umechanganyikiwa wewe, sio bure. Ni heri nikaende nikafuge mfugo nyumbani niishi naye, lakini sio unataka kuletea matatizo kwenye familia yangu. Nilale kitanda kimoja na huyu mtoto eh? Huyu mtoto huyu, hebu acha zako. Kiukweli Isaya hakuishia hapo. Maneno yake yasiyokuwa na hekima, yasiyokuwa na busara na kushindwa kuamini ni kweli huyu Isaya wangu wa kumtaka mtoto wetu wa kumzaa amkatishe uhai wake, ampeleke kwenye vituo vya kulelea watoto yatima kweli, wakati wazazi wake tuna uwezo wa kumlea. Sasa naanza kuamini maneno ya familia yangu na wanakijiji ya kwamba wewe mwanamke una laana, na laana kubwa ni ya kuweza kufanyiwa kitendo cha kinyama na wale wanaume, kwamba laana ile inanitafuna. Baada ya kusema maneno hayo, Isaya alimtazama mtoto kwa macho ya hasira, kisha akatema mate chini, akafungua mlango wa chumba na kuondoka zake. Nilibaki kulia huku nikimtazama mwanangu.
Kiumbe cha Mungu kisichokuwa na kosa. Ana kosa gani? Mbona naye ana haki kama watoto wengine? Nilimnyanyua na kumkumbatia mwanangu. Nikamwambia, mwanangu, nitakulinda mwanangu kwa gharama yoyote ile. Hata kama itahitajika kutoa uhai wangu mimi mamako, ili mradi nikulinda wewe mwanangu, niko tayari. Nilibaki kumwagikwa tu na machozi ya uchungu, mithili ya mnyama aliyenaswa na mtego wa mwindaji na kutobolewa vibaya sana. Na muda huo huo daktari aliingia na kunieleza muda wa kuruhusiwa umefika, kwa hiyo nijiandae kuweza kuondoka. Nilimwona mumeo akiingia hospitalini. Wakati anaingia na mimi nilikuwa naingia kazini. Yuko wapi nimpatie maelekezo mengine ili ukisahau basi mume wako aweze kukukumbusha. Lilikuwa ni swali gumu sana kwangu kulijibu. Nilibaki tu nimejinamia, machozi tu yakionyesha kwamba yananitoka. Nilikuwa nalia kuonesha kile kilichokuwa kinamiliki moyo wangu kwa muda huo. Huo ni uchungu tu na si kingine. Daktari alinitazama na kubaki tu kunisigitikia tu. Baada ya kunitazama taswira yangu kwa haraka, alishajua ni kipi kimejiri kati yangu na mume wangu. Akaniambia, haya, nyamaza mwanangu, ila hali ya maisha tu kwa sasa hawezi kumkubali kwa kuwa hakutegemea, ila na imani ukirudi nyumbani mkikaa na kuongea mambo yatakaa tu sawa. Nesi alinisaidia kujiandaa na kupaki vitu vyangu nilivyokuwa nimekuja navyo pale, pia vile nilivyonunua hapo ingawa sikuvitumia. Kisha alinisaidia mpaka nje ya hospitali. Nilichukua taksi na kuanza kurudi nyumbani kwa kuwa sikuwa na pa kwenda, na nilikuwa nina imani mume wangu atanielewa na kumkubali mwanetu ili tumlee kwa furaha na amani. Dakika 40 ndani ya taksi zilitosha kabisa kunifikisha nje ya geti la nyumba yangu. Nilishuka na kumkabidhi dereva pesa yake. Tuliweza kuagana kisha akawasha gari yake na kuweza kuondoka. Then mimi nikaanza kuingia ndani ya uzio wa nyumba yangu. Nilipoanza kusogelea kibaraza cha nje ya nyumba yangu, nilisikia sauti za watu zikiongea, na kwa ukubwa wa sauti hizo ziliashiria ni sauti zaidi ya watu wawili. Sio watu wawili, yani ni zaidi ya watu wawili. Nilipofika mlangoni, nilikuta viatu vyangu vilikuta marafiki zake wengi wanaoishi miguuni mwa jinsia ya kike. Nilitambua kwa haraka ya kwamba mawifi zangu wameshafika. Niliweza kuvua viatu na kuingia. Nilikuta sebleni mume wangu na dada zake wanne wakiwa wanaongea, ila waliponiona sura yangu wote walikaa kimya. Isaya mume wangu, mbona unyanyuka? Nimekuja tuzungumze. Mume wangu, naomba unipe muda unisikilize. Nilimwomba Isaya mume wangu angalau anipe hata dakika kadhaa za kuweza kunisikiliza. Mume wangu akaniambia, wewe mwanamke, si nilikwambia usirudi tena kwenye nyumba hii eh? Si nilikwambia usirudi tena kwenye nyumba hii na huyo mtoto wako? Ina maana toka ulipojifungua huyo kiumbe eh? Na masikio yako yakafunga, si ndio? Nimekwambia sitaki kukuona wewe na huyo mtoto wako hapa kwangu. Mume wangu, mumeo, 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 mumeo nani? Mjinga mkubwa wewe. Naona sasa miaka 3 niliyokaa gerezani haitoshi, Unaletea tena balaa na nuksi maishani mwangu Emerida, si ndio? Naomba unisikilize basi kwanza Isaya mume wangu. Sina muda mchafu kukusikiliza. Sawa? Tena ngoja nikuache niondoke. Wewe ni kama shetani kwangu. Unataka kuletea mikosi kwenye maisha yangu? Unaletea watoto gani mimi kwenye familia yangu? Isaya alimaliza kwa kusonya. Isaya alisogea mpaka mlangoni. Alifungua mlango na kuondoka. Mazingira yale nyumbani aliondoka na kuniacha na mawifi zangu sebuleni. Macho yangu yalibaki tu yakimsindikiza Isaya mpaka alivyofungua geti na kutoka nje ya uzio. Nilijihisi uchungu, yani nimetoka kujifungua jana usiku, ila hakuna hata aliye na huruma juu yangu. Nilihisi kama kuzaa ndo huko kumekuwa doa kwenye familia yangu. Ningeweza vumilia wote kunifanyia vitu vya ajabu, ila siwezi kuvumilia kuona Isaya ndo wa kwanza kunifanyia hivyo. Ni machozi tu na pua ndizo zilizoteseka kwa wakati huo, kwa machozi na mafua yaliyoanza ghafla, huku nikijaribu kujifuta bwana. Hebu acha kujiliza. Unadhani hayo machozi yako ndio yatakufanya uonekane msafi? Wewe una laana na una laana tu. Ilikuwa ni sauti ya wifi yangu mdogo anaitwa Getruda. Kisha alipokewa kijiti na wifi yangu wa pili Salome. Hivi na una uhakika huyo zungu lako ni mtoto wa kaka yetu? Kamtafute huyo mwenye damu yake kisha mpelekee. Familia yetu haina mbegu kama hiyo, shosti. Upo tena, tunakuondoa humu ndani kabla hata ya kaka kuweza kukuondoa. So jipange. Wengine walibaki kucheka, haswa wifi yangu mkubwa Mama Devota, akishiri kwamba waliozungumza wadogo zake alifurahia na iko sambamba nao. Nikawauliza tu, mmemaliza kuongea nikapumzike au bado hamjatosheka? Wifi yangu mkubwa alinyanyuka alipoketi na kunitia kofi, akanisukumia chini. Nilianguka. Ili kumzuia mwanangu asiumie, nilimkinga mkono wangu wa kulia, jambo lilopelekea kiganja changu kiweze kuteguka. Akasema, ujasiri wa kutuliza hivyo kwenye nyumba ya kaka yetu unautoa wapi wewe? We Bamedi, eh? Mke wa wapiga debe stendi. Hatutaki, hatukutaki. Kwa nini uelewi kwamba wewe si mwanamke sahihi kwa ndugu yetu? Unang'ang'ana hapa, huna kwenu. Anapakwenda basi maisha yenyewe kwa uduni. Ndio maana namganda kaka yetu, yeye ananenepa, kaka yetu anakonda kwa stress. Utatulia kaka yetu. Sikia wewe, kaka yetu tumeshamtafutia mwanamke anayeendana naye, na kaka yetu huyo mwanamke atamzalia kaka yetu mtoto mzuri tu, na sio mtoto zungu kama lako, mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Upo? Sisi hatuna mbegu kama hiyo kwenye ukoo wetu. Tena utukome, achana na kaka yetu. Ilikuwa ni sauti ya wifi yangu wa pili kuzaliwa, alikuwa anaitwa Mashinda. Wifi yangu Salome naye alikuwa ameshika kikombe cha chai ya moto. Alinyanyua na kuweza kunimwagia miguuni pale chini nilipokuwa nimeanguka. Chai ile ya moto iliniunguza. Chai ile ya moto ilinifanya nipate maumivu makali sana, sambamba na mkono uliweza kuteguka. Niliona haina haja ya kuendelea kubishana nao, maana baada ya kuniumiza mimi ni kinachofuata watamuumiza mwanangu ambaye kwa muda huo alikuwa yuko mgongoni. Niliamua ninyanyuke na kuwaacha sebuleni, kisha nikaelekea zangu chumbani. Kiukweli niliumia sana kubaki, nilibaki nalia tu, si kwa maumivu ya nafsi tu, bali hata mwili mzima ulikuwa hauna utulivu na kuniachia. Lakini nilitambua, nikawa mpole na kuwakalia kimya wafanye watakavyotaka. Hatima ya mwanangu itaishia pabaya nikisema niweze kujibizana nao. Nikajipa moyo kwamba nitapambana hata kama wakichukua uhai wangu na kuutesa mwili wangu ni sawa kwangu, ila nimlinde tu mwanangu, kiumbe kisichokuwa na hatia. Japo mkono ulikuwa umeteguka na hali ya kutoka kujifungua, nilijikaza na kujikanda maji ya uzazi. Kwa kuwa mamangu alikuwa mbali na aliyekuwa msaada mkubwa ambaye angeweza kunikanda. Hakika nilimkumbuka sana mamangu mzazi, na nikatamani kwa muda huo angekuwa karibu yangu, huenda yeye angeelewa utajiri huu wa maumivu na masimango. Zilipita siku 6 toka Isaya aondoke na kuniacha sebuleni pasipo kurudi nyumbani kujua hali yangu na mtoto, hata kwa njia ya simu. Hata kwa njia ya simu. Na maufi zangu waliniacha mimi mwenyewe bila kujali kwamba mimi bado ni mzazi na lolote linaweza nitokea. Ila kiukweli nimshukuru Mungu na mimi nazidi kuwaombea. Siku ya 7 toka Isaya aondoke iliweza kufika. Usiku wa siku hiyo mida ya saa 3 nilikuwa bafuni najogesha maji ya uzazi. Mtoto wangu alikuwa ameshanyonya na kulala. Ghafla nilisikia sauti ya mtoto akilia. Nilikatisha kuoga na kwenda kuchukua kitenge kwa haraka na kutoka bafuni. Nilihisi mbu au kajifinya uso, ila cha kushangaza alikuwa ni Isaya akiwa amemnyanyua mtoto kwa mkono mmoja, na nilipomtazama vyema sambamba na ongea yake niligundua alikuwa amelewa. Isaya alikuwa amekunywa pombe. Nikasema, Isaya, namuomba mwanangu please, unambebaje hivyo? Utaniangushia mtoto na pia viungo vyake havijakomaa, unamuumiza mtoto. Kabla Isaya kujibu, ilisikika sauti ya mwanamke kutoka sebuleni ikiongea kwa ukali. Baby, mbona unachukua muda kuwatoa hao vinyago vyako huko ndani? Mimi nataka kuja kukupa mambo bwana. Pombe inaniishia hivyo makali yake. Nikasikia mume wangu anasema, usijali Jasmine. Ndio nilikuwa namnyanyua huyo shetani. Kwa bahati nzuri mama yake alikuwa anawanga huko chooni, kwa hiyo ametoka. Ngoja nimkabidhi watoke watupishe, tutafute mtoto binadamu. Yeye kashindwa kutimiza hilo. Ilikuwa ni sauti ya Isaya akimjibu Jasmine. Mwanamke huyo alikuwa ni rafiki wa wifi yangu mdogo Salome, na alikuwa kama rafiki yangu wa kwanza nilipofika Dar es Salaam. Wewe mchukue mwanao, naomba unipishe chumbani kwangu. Niende wapi tena Isaya? Mbona umebadilika hivyo? Kosa langu ni nini? Kukubebea hii mimba? Kosa langu kukusubiri? Kosa langu kukuvumilia mpaka ulipotoka gerezani baada ya miaka 3? Mbona sikuelewi Isaya? Umeanza lini kunywa pombe? Wewe. Siku ya 7 leo toka nianze kunywa pombe. Ebelida, hebu tolee semina na mangonjera yako hapo. Naposema toka namaanisha utoke.
Ile mwanamke niliyempenda na kupendwa na ndugu zangu aingie chumbani kwangu. Sawa, utoke kwa hiari yako bara, kabla sijamuumiza we mtoto wako. Sawa, we mwanamke wa kijijini, nimekuambia toka kwangu. Kwa kuhofia usalama wa mwanangu, nilisogea kabatini na kuchukua bebe show na kanga za kujifunika. Nilimnyanyua mwanangu na kuanza kuelekea sebuleni, huku Isaya akinifuata nyuma. Nilimkuta Jasmini sebuleni akiwa ameinamisha kichwa chake kutokana na pombe. Aliposikia nikielekea alipo, alinyanyua kichwa chake, alinitazama na kucheka kwa dharau. Haya, mwanafunzi, utupishe makungwi tutawale sasa. Bwana, tutokee na huyo uzungu wako. Yalikuwa ni maneno ya kejeli kutoka kwa Jasmine. Nilisogea kwenye kochi jingine na kuanza kutandika nijilaze mimi na mwanangu. Isaya alinisogelea pale alisogelea pale alipokuwa ameketi Jasmine, kisha akamnyanyua akasema, tuende tukalale mke wangu, au mashetani wasije kukuambukiza ushetani bure. Baby, siwezi kulala kwa amani ndani humu endapo hao watu wako wakiwa ndani ya nyumba. Watalalaje sebuleni, sehemu yenye amani na usingizi mzuri juu ya kochi? Oh, so unataka tuwafanyaje? Naomba watoke walale nje kabisa, huko barazani, huko nje. Wewe mwanamke, na maana umesikia kwa masikio yako hayo mawili kwamba mke wangu anahitaji kuwaona, hataki kuwaona hapa sebuleni. Kwa nuksi zenu mtatufukuzia wageni kwenye hii sebule bwana. Tokeni nje huko. Kwa kweli nilimtazama Isaya nikajiuliza, huyu ndiye mwanaume ambaye nimetoka naye shule ya msingi, mwanaume niliyepata dhihaka na matusi mengi kwa kumvumilia kwenye nyumba niliyoshiriki kujenga kwa jasho langu, makochi nilionunua kwa hela yangu, leo naambiwa kulala juu yake eti naleta nuksi. Mimi nikamwambia Isaya, umefika mbali sana baba. Hapo nje kuna baridi, kuna mbu, mtoto talalaje? Umehitaji chumba, umehitaji kitanda changu, ukalala na mwanamke mwingine. Sikutaka kugombana, ila Isaya unazidi kuvuka mipaka Isaya. Eh? Wewe ni ukuambiaje? Tatizo huyu toto lako hilo, usijali, yeye atalala ndani, wewe kalale nje, maana wewe ndo mwenye laana. Maana laana umeileta mpaka kwa mtoto wako. Baada ya Isaya kumaliza maneno hayo, alikuja na kuninyanyua kwa nguvu. Nilipotaka kugoma kutoka mwenyewe bila mwanangu, niliambuliwa kupigwa mpaka mwisho, niliishiwa nguvu za kuendelea kubishana baada ya kipigo cha mbwa mwizi. Hapo Isaya alipata wepesi wa kuninyanyua kama uchafu na kunitupa nje. Mwanangu akabaki akilia kutokana na kuamshwa na kelele za ugomvi. Pasipo huruma, walifunga mlango, wakazima taa na kutimkia chumbani. Wakamwacha mwanangu kwenye kiza kinene. Ni sauti tu iliyonijulisha uwepo wake. Niliomba sana nipewe mwanangu, ila hakuna iliweza kunisikiliza, na mwanangu akabaki akilia mpaka mida ya alfajiri. Nilisikia kimya tu. Hali hiyo ilinishtua kwa kunipa maswali kichwani, kimemkuta nini mwanangu tena?
Mungu, kwa nini nanyanyasika? Kwa nini nateseka mimi hivi? Nilijaribu kuchungulia kwa dirishani, ila sikuweza kumwona vyema kwa kuwa dirisha lilikuwa jiko juu sana. Niliona namna ya kumsaidia mwanangu ni kwenda kupiga kelele dirishani chumbani walipolala Isaya na Jasmine. Baada ya kuona na waharibia starehe yao walikuwa wanafanya kwa muda huo, Isaya akaongea kwa hasira. Emerida, hebu naomba ujiheshimu. Ni tabia gani hiyo ya kuja kutupigia kelele hapo dirishani? Alisema hayo maneno Isaya, ila sikuona haya kumwogopa kwa muda huo. Nilikuwa natetea usalama wa mwanangu. Alivyoona siondoke, alivaa taulo na kutoka sebuleni kwa hasira. Ilibidi na mimi sasa nizunguke kibarazani kwa haraka. Isaya alimnyanyua mtoto kwa nguvu bila kujali. Alifungua mlango na kumtupa mtoto chini, kisha akafunga mlango. Sauti ya mtoto ilisikika masikioni mwangu tena yenye kuashiria maumivu makali. Nilimwahi mwanangu pale chini na kujaribu kumnyonyesha, nikihisi labda ni kilio cha kiu ya ziwa kwa kuwa hajanyonya kwa muda mrefu, ila haikusaidia. Niliamua kunyanyuka kwa haraka nikiwa na rubega tu mwilini. Nilivaa viatu, nilimweka vyema mwanangu na kuwahi hospitalini. Baada ya vipimo aligundulika mtoto ameumizwa mguu wa kulia, na kama tutachelewa matibabu basi inaweza kupelekea ulemavu wa kudumu. Kwa wakati huo sikuwa na hela. Niliamua kurudi nyumbani kwa muda. Kulikuwa tayari kumeshaweza kukucha. Watu wengi walionijua walinishangaa kwa mavazi niliyokuwa nimeyavaa, ila kwa kasi ya mwendo niliyokuwa natembea walishindwa hata kunisimamisha. Niliingia ndani kwa haraka. Cha kushangaza, nilimkuta Isaya akihamisha mabegi yangu ya nguo na kuyapeleka kwenye zizi la mifugo. Nikasema, Isaya, yote ulilotendea siku hizi 8 haijatosha mume wangu, unanitesa mimi? Da. Sawa, jana nimelala nje, leo nahamishia nguo kwenye zizi la mifugo kwa afya ya mtoto. Kweli hapa kwenye nimetoka hospitalini, mtoto ulivyomtupa umemvunja mguu, na asipopata matibabu kwa muda atakuwa kilema wa maisha. Isaya, kwa nini unanipa majeraha na maumivu moyoni? Nimekukosea nini Isaya? Nimekukosea nini? Naomba hela nimwaishe mtoto hospitalini kabla tatizo lijawa kubwa, please. Isaya, huyu ni mwanao pia. Wewe ishi hapo hapo, ishi hapo hapo. Kuanzia lini nimekubali kwamba huyo mtoto ni wa kwangu? Nilidhani anataka kufa, kumbe ameteguka tu. Ah, hiyo taarifa imenichukiza sana. Nilitamani afe, afe kabisa. Huenda akili yako itarudi. Na pia mimi sina hela za kuchezea, bora nikanywe pombe. Kiukweli ni chozi tu ndilo lililokuwa na mimi kwa wakati huo, likijaribu kupunguza maumivu yangu. Niliishia tu kumtazama Isaya. Nilinyanyuka na kuanza kuelekea ndani. Wewe unaenda wapi huko? Hauna chako tena. Kama unahitaji kuendelea kukaa hapa kuanzia leo, ni kule kwenye mazizi ya mifugo ndo mahali utakapokaa na huyo mtoto wako ambaye atakayekuwa ndo ndugu yako sijui na nini. Maskini mkubwa wewe. Asanteni sana.
Ila kwa sasa naomba nikachukua hela zangu kwenye kabati nimpeleke mtoto hospitali, sihitaji ukorofi. Kuanzia sasa wewe hauruhusiwi kuingia huko ndani, na kila kilichokuwa ndani ni mali ya Jasmini, na kama unahitaji chakula chako na mwanao, basi itabidi uwe mfanyakazi kwenye banda la mifugo, yaani uwe mhudumu wa mifugo, kwa kuwa sasa ndo majirani na ndo familia yako. Isaya, please nielewe, mwanangu anaumia, nisaidie kuchukua hiyo hela ndani kwenu, mimi sitoingia tena. Jasmini, hebu ingia ndani, leta hizo hela. Isaya alimwamuru Jasmini akalete hizo hela. Baada ya Jasmini kurudi na hizo hela, Isaya alizichukua hela zote na kuzichana chana mbele yangu. Kuanzia sasa naamini hakuna ulichokibakiza ndani kwangu, na kama unahitaji hela ya matibabu ya mwanao, basi inakubidi ukubali kuwa mfanyakazi wangu, sio chini ya miezi 3. Msikilizaji, kwa changamoto zote hizo, ila sikuwa tayari kumkatia tamaa mwanangu, na kwa kuwa sikuwa na ndugu wala jamaa, na mwanangu alikuwa bado mdogo ananyonya, pia sikuwa na nauli ya kurudi kwetu, ilinibidi nikubali kuwa mtumwa ili mwanangu akue, japo mguu ulizidi kuwa kilema. Nilianza kuwa mtumwa ndani ya nyumba niliyoijenga kwa jasho. Nilianza kumtumikia mwanamke mwingine ndani ya nyumba yangu. Kwa kiufupi, nilikuwa house girl. Nilideki, nilipika na kisha kuhudumia mifugo, ndipo nipewe unga robo kwa ajili ya kumpikia mtoto uji, na mimi nikiambulia mabaki ya chakula cha mifugo. Sikujali, nilichokuwa nahitaji nimalize miezi yangu 3 nipate hela kumtibu mwanangu na nauli pia kurudi nyumbani. Maisha yalikuwa magumu sana kwa upande wangu, ila nilichokuwa nahitaji ni uhai wa mwanangu. Ingawa alikuwa anakunywa uji tena wa chumvi pasipo sukari. Nilimshukuru mwanangu, nilimshukuru Mungu. Mwanangu hakuwa na tabia ya kuchagua chagua. Mchana ilikuwa muda wa kazi na ziaka nyingi sana. Usiku ni kupumzika kwenye mazizi ya mifugo, huku mwanangu nikimkumbatia kifuani. Tabu ilizidi pale mvua ilipokuwa inanyesha. Vinyesi vya mifugo nilikuwa naloa na maji ya mvua. Niliteseka. Haukuteseka mwili wangu tu, mpaka pua na tumbo kwa kichefuchefu. Ila sikuwa na jinsi kwenye hilo. Kuna wanaume wanatesa jamani. Upande wa mume wangu, wakiongozwa na mume wangu, walikataa hata kumpa jina mwanangu. Niliamua kumpa mwenyewe jina na kumwita Hekima, nikimwomba Mungu amjalie uzima, afya pamoja na hekima ya kuja kuwaheshimu wakubwa na wadogo, kulinda utu na kufanya matendo yanayompendeza Mungu. Maana watu wengine wanafanya mambo ambayo utadhani labda hawamwogopi Mungu. Nilikuwa naomba kila siku asije kuwachukia baba na shangazi zake, bali wapende hata kama wao watampenda na kumnyanyapaa kwa ulemavu wake ngozi. Mwanangu hakuruhusiwa kutoka nje ya zizi hilo kwa sababu ataweza kuleta aibu mbele ya wageni wao. Miezi 3 ilifika. Nilimfuata Isaya na kumwomba hela alioniahidi, ila majibu yalikuwa tofauti na makubaliano. Akaniambia, unataka hela? Kwani hapo kwenye hilo banda unalipia kodi?
Robo ya uji kila siku ya mwanao ushawahi kuirudisha? Au unahitaji hela tu? Lakini Isa, lakini wewe mwanamke, sina hela za kuchezea. Hela zinatafutwa, hela hazichumwi tu. Sawa? Kiukweli sikutaka kubishana naye. Niliamua kuondoka na kujipa moyo. Jioni huenda nitapewa labda kwa kuwa ni mapema. Niliendelea na shughuli za hapa na pale ili wanione tu huruma. Asubuhi niliambiwa kwamba hakuna hela. Cha ajabu jioni kuliandaliwa sherehe ya Jasmine kutambulishwa kwa marafiki wa mume wangu. Waliitwa watu, walipika vyakula na kusaza. Palipambwa na baada ya jua na magharibi kuzama, wageni leo walianza kumiminika. Isaya alinifuata zizini nilipokuwa namnyonyesha mwanangu kwa muda huo, akanieleza kwamba naomba huyu zungu wako huyu asisikie hata sauti, yani nisisikie hata sauti ya kilio, na pia unyanyuke haraka na umweke chini huyo mtoto wako, uende getini kuwapokea wageni na uishie huko huko getini, nisione unasogea huko au kuweka mazoea na wageni wangu. Ukifanya hivyo asubuhi nitakupa hela nilokuahidi. Niliposikia hivyo nilinyanyuka kwa haraka, nikamweka yule mtoto wangu chini ambaye ni Hekima, nikamweka vyema kwa kuwa alikuwa ameshasinzia. Nilielekea getini bila hiana na kuanza kupokea wageni. Alikuja Jasmine getini, akawa anashangaa shangaa huku na kule. Kwa kuwa mimi na yeye zilikuwa hivi, basi kila mmoja alibaki kimya tu kufanya yake. Ghafla walifika bwana mawifi. Mawifi zangu waliweza kuingia. Jasmine aliwakimbilia na kuwapokea. Akamwambia, jamani karibuni sana. Wakamwambia asante. Hii ndo kazi inayokufaa wewe mhudumu wa baa. Ukimaliza hapo utatukuta high table. Tuna imani utatufungulia vyema vizibo because meno yetu ni kulia nyama. Hebu tuingieni. Ilikuwa ni sauti ya wifi yangu mkubwa, kisha walianza kuingia ndani. Nilibaki kimya na kuendelea na kazi nilikuwa nimeagizwa ili kesho yake nipewe hela nikamtibie mtoto wangu Hekima na kisha niondoke niende zangu kijijini. Wakati naendelea kukaribisha wageni, ghafla nilisikia sauti kwa mbali ya Hekima akiwa analia. Kwenye akili yangu nilifikiria atakuwa labda ameweza kujisaidia, huenda labda anawashwa. Niliacha kazi nilikuwa nimeagizwa na kuelekea zizini nilipokuwa nimemlaza mwanangu. Kila nilipokuwa nazidi kupiga hatua, sauti ya kilio ilizidi. Ikanibidi sasa nikazane mwendo. Baada ya kufika nilimkuta mtoto analia sana. Nilimtazama kwenye matambala niliyomfunga, yalikuwa makavu, hayajaloa. Nikajiuliza analia nini? Mbona anataka kunitafutia balaa? Maana nimeshaonywa kwamba hatakiwi kusikika sauti yake hata kidogo, kama kweli kesho nataka nipewe hela ili tuweze kuondoka. Basi nilimvua nguo zote na nilipomtazama nilimkuta amevimba mgongoni na ngozi ilikuwa imebadilika. Ngozi imekuwa nyekundu. Nilitambua tu ni mdudu atakuwa amemng'ata. Nilipomtazama pembeni nilimwona nge. Nilivua kanda mbili na kumuua kwa hasira sana. Mtoto wangu Hekima alibakia tu kunung'unika kwa maumivu. Nilimnyanyua na kuanza kumnyonyesha ili aweze kunyamaza, na kama atalala basi nikaendelee na kazi yangu ya kusimama getini, mke mwenza akiwa ndani ya kitambulisho. Mwanangu Hekima alilia sana, jambo lilonichukulia, yani lilichukua muda mrefu sana mimi kuweza kumbembeleza. Wakati naendelea kumbembeleza, kumbe nje kuna mgeni na gari anahitaji kufunguliwa geti, ila kwa kuwa nilikuwa bize na mtoto wangu Hekima sikuweza kusikia hiyo honi ya gari. Alipiga honi sana, ila sikumsikia kwa ajili ya kulia kwa mtoto wangu.
Isaya alitoka ukumbini na aliniita, ila sikumsikia pia. Ndipo alipoamua kuelekea getini na kumkuta bosi wake wa kazini ameamua kuingia mwenyewe.